God has been talking to me about kitu ambacho hutukamata wakati ugonjwa umetuvamia, na hicho kitu kinaitwa fear. Kinaitwa nini? Fear. Bwana asifiwe. Joshua chapter 2 verse 10 and 11. Kuna a principle ambayo inakuwa established in that book ya kwamba wamesikia vile ambavyo Mungu alivyokausha bahari ya Shamu kwa sababu ya Israeli. Wamesikia vile Mungu alivyowapiga wafalme kwa sababu ya Israeli. Tuko pamoja? Sasa waliposikia hayo, matokeo yake ikawa mioyo yao iliyeyuka. Are we together? Na hiyo kanuni inatumika sana katika ulimwengu wa magonjwa. Tunapatana? Tunasikia vile ambavyo ama katika jamii yenu, kwa sababu katika families ama katika jamii ama katika kanisa kuna mambo ambayo hutokea, si ni kweli? Unasikia amekufa na kansa of whatever, si ni kweli? Alafu nasikia mwingine naye ameenda kwa hiyo hiyo, unasikia naye mwingine ameenda kwa hiyo hiyo. Sasa ukisikia mwingine ako nayo, what happens? Kunatokea nini? So hali ambazo tuko nazo ni kana kwamba ugonjwa ukistrike tayari tunajiseti kuzika. Mawazo yetu yanakubali kuzika. We start planning for burial, we start mourning, kwa sababu tumekuwa conditioned na magonjwa katika hali ya kuogopa. Sijui kama tuko pamoja. Na magonjwa ni mengi ambayo yamo nyakati ambapo tuko nazo. Magonjwa ni mengi ambayo tunasikia matokeo yake. Mambo mengi ambayo tumejifundisha yanaweza kuwa kweli ama si kweli. Somebody told me part of the problem we have is not actually genetics. Ni hali ya maisha. Wewe babu yako alikuwa anakunywa chai ya turungi na sima asubuhi, na wewe ukaja ukinywa turungi na chai na mkate. Ni kweli si kweli? Hewa ni hiyo hiyo, maji ni hayo hayo, chakula ni hicho hicho, tabia ya maisha ni hiyo hiyo. Kwa hivyo kama kulikuwa na shida katika hali yake ya maisha na chakula chake, basi unakipata na unafikiria ni genetics, kumbe ni maisha. Come on. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So leo naongea juu ya the terror of fear ambayo inatuingia, ugonjwa ukitangazwa juu ya wenzetu ama juu yetu wenyewe. Na ukikubali huo uoga, hapo ndio mwanzo wa kwenda kaburini, sio mwanzo wa kupona. God has a purpose in you. Haiwezekani Yesu alikufa msalabani. Haiwezekani Biblia inavyonena juu ya Yesu msalabani. It's for nothing. It cannot be. Amen. Bwana atatusaidia kwa sababu Bwana ni msaada wetu. The book of Second Chronicles chapter 16 verse 12. And as in that And ninth year of his reign was diseased in his feet, and his disease was exceeding great. Yet in his disease he sought not to the Lord, but to the physicians. And Asa slept with his fathers and died in the 41st year of his reign. Tunapatana? Na Asa alikuwa mgonjwa. Asa is a king. Ni sawa? Amen. Na akawa mgonjwa mguu. Si sawa? Lakini Biblia inasema ya kwamba hakutafuta Mungu. Hakuona Mungu kama mponyaji wake. Akaegemea madaktari. And I want to put a caution when we talk about healing, kwa sababu ya extremes na mafundisho ambayo sio sahihi. Kuna watu wanafundisha kinyume ya hospitali. Mshasikia watu kama hao? Wanasema usiende wapi? Come on. Mshasikia watu kama hao? Kama mshasikia nipungie mkono. Wanasema hapana. In fact, wengine hulazimishwa kwenda hospitali. For us here, our doctrine is not against the hospital and the doctor. Tumepatana? So nikiendelea kufundisha, usije ukasema pastor alifundisha tusiende hospitali. Hasha. But I'm saying, as part of, kama sehemu ya uponyaji wetu, Mungu katika uwezo wake na uelekezi wake ameweka kwetu uponyaji. Na shida moja ambayo huwa tuko nayo sana sana, tukijua ni ugonjwa fulani, hatuelekezi ama hatuelekezi kwa Mungu. Hata mara nyingine hatuombi, hata mara nyingine hatusemi Bwana tuelekee wapi. Tunaanza mchango na si vibaya, twende India na si vibaya. Asa alikuwa mfalme akawa mgonjwa, lakini maandiko yanasema ya kwamba hakumtafuta Bwana katika huo ugonjwa wake, akategemea madaktari, na si vibaya. Shida ya Asa si kumtegemea madaktari, ni kutomtafuta Bwana. Are we getting it? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Why? Kwa sababu shetani, ugonjwa ukistrike unakujaga na fear. Na watu wengi hawafi kwa sababu ya ugonjwa, wanakufa kwa ile hofu. Tunaelewana? Wanakufa haraka kabla ya siku zao, not be married because of the sickness, kwa sababu ya uoga. Watu wengi hawafi kwa ugonjwa, wanakufa kwa sababu ya kuogopa. Na sisi ambao tunamjua Yesu, itatusaidia sana on our part, kwa sababu hata sisi huwa wagonjwa, tunapatana na sisi tunahudumia wagonjwa, ni sawa. Tukielewa Biblia zetu, tukimwelewa Mungu wetu, itatusaidia katika kuhudumia ugonjwa, sio kuhudumia wagonjwa, no, kuhudumia ugonjwa, kumsaidia mgonjwa kupona. But I remember somebody came, "Pastor, mtoto wangu ametoroka, ameenda msituni Kaya." Ameenda wapi? Kaya. In teenage, unajua teenage. Mtoto wangu ameenda msituni. Unajua wazee wa Kaya they fast and can see the forest. Na amekanyaga ameenda. Now what do you do? Utainua mikono useme haya basi. But I still remember. Tulimulilia Bwana tukasema, "Bwana, no, it cannot be."
The boy came from the forest, a mature man, and he's all right. Tunaelewana? So, wapendwa, when sickness strikes, uoga is the major thing to deal with. Tunaelewana? Hebu angalia ya maandiko in the book of Mark chapter 5 verse 22 to 24. Kisha mmoja wa viongozi wa sinagogi aliyeitwa Yairo akafika pale, naye alipomwona Yesu akapiga magoti miguuni pake, akamsihi akisema, binti yangu mdogo ni mgonjwa mahututi, tafadhali nakusihi njoo uweke mikono yako juu yake ili apate kupona, naye atakuwa hai. Hivyo Yesu akaenda pamoja naye. Umati mkubwa wa watu ukamfuata, na watu wakawa wanamsonga. Bwana asifiwe. Mtoto wa watu ni mgonjwa karibu kufa. Na Yairo anaenda kutafuta uponyaji. Tunapatana. I don't know whether you have ever been, sijui kama ushaenda kwa daktari ukacheleweshewa matibabu. Sijui kama ushaenda kwa daktari ama mgonjwa akawa mgonjwa na kukawa na ile panic mood kwa sababu things are not moving as fast katika hali yake apate msaada. Tunapatana. Our media personnel, our media manager, I am reminded in miaka ya zamani, sawa tu ni shauri yake, lakini acha ndiyo part of our history. Amen. That was 19, I think it was 87 or something. I don't remember. Miaka hiyo huko. Niko mwanafunzi Mombasa Polytechnic, na nimemwambia mama leo sitakuja kwa sababu na nikija huko msisomi. Kwa hivyo nitakaa shuleni ili nisome. Na katika shule nikasikia hapana ile urge ya kuja nyumbani. Nilikuwa na two rooms, bedroom na nyingine room tulikuwa tunaita sitting room. Ni kule tu Aturai. So mimi nikaja nikaingia sitting room nikakaa pale kwa sababu nilikuwa nimemwahidi mama sitakuja na nikaanza kufanya kana kwamba nasoma, but I'm restless. Kidogo sijui what promoted me to kwenda bedroom. Kwenda pale mtoto yuafa. Mtoto yuaenda. Pofu. Sijui mshana ile pofu na gasping of breath. Naye mama yuko hapa, mtoto ni mdogo, we don't know how to behave. But I still remember kuvika nguo haraka haraka, hatuna gari, siku zile hakuna bodaboda, sio kama nowadays, hakuna simu. Beba mtoto fika pale whatever msikitini sijui ingia, eh? Ehe, ingia matatu. Matatu hatujui kama tuende Aga Khan ama tushuke tuende kwa madaktari pale magorofa magorofa pale, lakini tulipofika Barodi tukasema tushuke. And I can tell you God intervenes. Tunapatana. Because tuliposhuka we don't know what to do. Mtoto yuaenda. Bwana asifiwe. Palitokea mwanamke ambaye mpaka leo huona kama ni malaika alikuja, si mwanadamu. Sisi tumeshuka upande huu, tunajua mambo Baroda stage iko upande huu. That lady came from the other side, akaja straight akasema, mnataka kwenda hospitali? Tukasema yes. Wapi? Aga Khan. Njooni. Tukaingizwa kwa gari straight mpaka Aga Khan. Kuingia Aga Khan, tumebebana mtoto wetu hivyo hivyo tu, tukakutana na Daktari Kadi anatoka ward. Nanielewa? Hapo ndio mtoto wetu aliokokea. Kama si huyo malaika aliyekuja kutubeba, kama si Daktari Kadi kuwa Yuko na mgonjwa amemaliza na kwenda, lakini hajaenda, things were so going to be so bad.
Amen.
Amen. So tunachokiongea ni maisha ambayo we have tasted. Amen. I'm persuaded, nasikia kuhakikishiwa katika moyo wangu, huyu Mungu tunayemwamini, huyu Yesu aliyekufa msalabani, huyu Yesu mwili wake uliteswa, ako tayari kujidhihirisha kwa kanisa katika ulimwengu wa uponyaji in a way we have never known. Amen. Yairo, twende. Yesu akakataa, akasema twende, twende. Na huyu jamaa si kama yule mwingine alisema sema neno moja tu mtumishi wangu atapona. Huyu hakusema hivyo, alikuwa anataka waende. Na unajua Yesu sometimes follows what you want. Sasa mimi unajua wakati mwingine Yesu hufuata kile unachotaka. Amen. Mwingine alisema sema neno moja tu mtumishi wangu atapona. Lakini huyu hasemi hivyo, anasema tu. But as they go, hadi wakienda msongamano wa watu, pakatokea mwingine na uhitaji mkubwa kuliko wa Yairo. You remember that? Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu akasongamana akafikia vazi la Yesu, na msafara wa Yesu wa kwenda kwa Yairo ukasimama, hakuna kwenda tena. Now imagine Yairo alikuwa anasikiaje? Kama alikuwa anasema haleluya, hata huyu mwingine apate, mimi nende nikapate. Are we together? Kama ingekuwa mimi na wewe tungekuwa tumeenda mbele tukiondoa watu, ondoka. Hata huyo mwanamke mwanzo tungemrusha mbali, kwa sababu anazuia muujiza. Na those delays come with panic of fear. Those delays zinafanya hata yule mgonjwa afe kabla hajakufa, kwa sababu nimekuja kugundua sometimes people don't die because they are sick. They die kwa sababu wameamua kufa. Unanielewa? Nimekuja kugundua kuna watu kweli wanakufa, lakini wengine wanakufa kwa sababu wameamua kufa. Wanakuambia acheni nife, mimi nasikia kama nitakufa, nafanya nini hapa duniani? Nasikia nife. Na wewe kama ukijiunga na yeye unaharakisha kufa kwake. And that's why as far as I'm concerned, ukiniambia umefungua mtu afe, jua mimi na wewe pale tumeachana. Nimeanza kuona mchawi na mganga na mrogi ambaye mnakamatiana shetani kufungua watu wafe, kwa sababu the devil comes to steal, to kill and to destroy. But Jesus Christ came that we may have life and have it more abundantly. Bwana asifiwe. Amen. Wakiwa wanaendelea, ripoti ikaja. Ripoti ilisemaje? Can you see the report that came? Huh? Verse 5 inasemaje? Uko pale? Inasemaje mstari wa 35? Kama wewe ungekuwa Yairo, how will you have behaved at that moment of time? Unajua umempata daktari mapema, lakini wengine wakazuia kwa sababu wanaona wagonjwa wao ndio wagonjwa zaidi na wagonjwa wao ndio muhimu zaidi. Ni kweli si kweli? Ushaenda kwa laini ya wagonjwa ukakutana watu wanashindania nani atakayetibiwa.
Kwanza, kana kwamba huyo mwingine si muhimu. Have you been there? Na pengine hata ni wewe unataka uende haraka, na kuna mwingine hata hawezi kujisukuma. Unaweza kujisukuma, unataka ufike haraka. Ripoti ikaja, usimsumbue mwalimu, mambo yameharibika. The worst has happened. What we fear has happened. At that same moment of time, ukijiweka kuwa Yairo, how would you have behaved? Mwanzo kama ungekuwa unatoka Western ama Coast. Eh? Nduru ingepigwa haingepigwa? Ai, umesoma hiyo andiko lakini. Eh? Alipokuwa bado anaongea, watu wakafika kutoka nyumbani kwa Yairo, wakamwambia, binti yako amekufa. Kwa nini kuendelea kumsumbua mwalimu? Huo msemo peke yake unakaaje? Halo? Si ni msemo wa kuangusha mtu. Yairo aanguke, aanze kugaagana. Are we together, church? And I'm saying, kama tunaweza overcome fear juu ya ripoti za magonjwa, kama unaweza kushinda fear juu ya ripoti ya magonjwa, utakuwa uko salama. Tutakuwa kwa hatua yetu ya kwanza ya usalama wetu na uponyaji wetu. Amen. Hebu angalia maneno ya Yesu aliyoyasema pale. Akaambiwa usiogope. Amen. Usifanye nini? Wewe amini tu, usiogope. Amen. Na sijui kama nikuulize jioni ya leo, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba kama wewe si mgonjwa, una mtu mgonjwa. Sijui kama naongea ukweli. Kama wewe si mgonjwa, una mtu mgonjwa. Unaogopa ama unaamini? Umeketia kiti gani? Uko wapi? Kwa kuogopa ama kwa kuamini? Where do you belong? Na sometimes ni haraka kusema naamini, lakini is a verbal, ni ile kusema kwa mdomo. But I love this man, is it a man or woman? Aliyesema naamini, saidia kutoamini kwa alisema kwa mdomo kwa haraka, naamini. Alipojihoji akakuta haamini. Come on, church. Alisema naamini, lakini alipojihoji, alipojichukua kwa kasemi na kake na Mungu, alipochunguza moyo wake akakuta haamini. Na sometimes ndivyo tulivyo. On the outside tunasema hata kufa, lakini tukienda kulala tunapanga matanga. Tushafungua WhatsApp kwa mawazo yetu, tushaalikana, tushamuona mchungaji akija amevalia, lakini on the outside, and that tells me kuna wakati I need God to deal with my heart. Are we together? Kuhusiana na yule mgonjwa, kuhusiana na ule ugonjwa ambao unanisumbua mimi. Kuna wakati naachana na ugonjwa pending, Ili Mungu ashughulikie moyo wangu, ndio niseme kama vile Yesu alimwambia Yairo, usiogope. Are we together? Bwana asifiwe. Na kama tuta come from a point of no denial, we overcome denial. We accept the reality. We overcome fear. Wow. Kuna watu wawili hawawezi kaa the same house. Mmoja lazima aondoke. Nuru na mwangaza hazikai pamoja. Ni kweli si kweli? No matter how dark it is, ukiweka light on ama uweke kiberiti, giza huwa inapitia mlango gani? Hata uwe umefunga mlango na madirisha yote, giza itaenda ama haitaenda? Wale wanaelewa chemistry, what chemical reaction is there for darkness to be chemically reacted into light? Hiyo sijaisikia mimi. Imani na uoga hazikai pamoja. Imani ikiingia, fear goes. Fear ikiingia, faith goes away. That means, what are you opening in for? Unafungulia nini? Unafungulia nani? Ukifungulia uoga, imani inaenda. Ukifungulia imani, uoga unaenda. Ile sawa. Huko Yafa palikuwa na mwanafunzi jina lake Tabitha, ambalo kwa Kiyunani ni Dorcas. Huyu alikuwa mkarimu sana, akitenda mema na kuwasaidia masikini. Aha. Wakati huo akaugua akafa. Akaugua na wakisha kuosha mwili wake wakauweka katika chumba cha ghorofani. Kwa nini tupitie andiko hili? Amen. Kwa sababu ya denial na kwa sababu ya hofu. Sometimes watu wazuri kanisani wakipatikana shida, watu wengine huamua kuharibika. Kama fulani alijitolea hivyo na wameenda. Anyway, mimi sijamuelewa Mungu katika mambo mengi. Nimeona about vifo vitatu na sana vifo viwili ambavyo sijavielewa. Tulikuwa na director wetu wa watoto, alikuwa anatoka kanisa letu la Msambweni, na huyu director akawa ametaka kujiuzuru aconcentrate na watoto, na akawa ameniongelesha kwa sababu alikuwa director wa district, I was a bishop, akaniongelesha na akaniambia vile amekataliwa shuleni pale alikuwa anafundisha aache. Mwishowe tukawa na empowerment sectional council Msambweni. Akaniambia, Bishop, God amefanya muujiza, nimekuwa released jana. Sasa mimi niko huru kumtumikia Yesu. Na tukimaliza hii sectional council naenda Malindi ili kesho nikutane na watoto. Kazi yangu imeanza. Haleluya. Nitamtumikia Mungu wa mbinguni. Na wangapi walimjua huyo mzee? Na kweli baada ya kuwa tumemaliza mkutano, yeye akaenda Malindi na kweli akakutana na watoto. But on his way back, mimi nilipigiwa simu, ilikuwa saa ngapi? Wow. Hapa machinery hapa on a very flat ground, ile matatu iliua watu sijui 11 ama 12. I remember we went to mortuary saa hizo, tukakuta watu wametapakaa wamelala pale, nikamuona pale. But Remember the story behind. Alikuwa ameamua kazi ya Mungu. Tunaelewana? Lakini alitoka mission kwenda tu Malindi, kabla hajarudi aka Kuna mambo mengi hatuelewi juu ya maisha. Sawa. Na part of the healing as we learn it, kwa sababu ni muhimu sana. Na mimi si mhubiri wa vituko wa Shakahola. Bwana asifiwe. You can delay death, but you cannot eliminate death. Mnanipata? Hakuna mtu aliyepokea uponyaji ambaye mwishowe akufa. Si naongeaje? Wote waliopokea miraculous healing waliendelea kuishi, lakini mwishowe wakafa. So as we learn about healing and as God is going to do miracles, and I believe part of the healing will involve kufufua wafu. Simseme amen kidogo ni furahi. Hata kama humwamini, simseme amen. Amen. Part of the healing itakuwa kazi iliyofanyika kwa nyumba ya Yairo. Ama haikuweko? Ilifanyika, eh? Kwa sababu ripoti ilikuja, usisumbue mwalimu, mtoto amefanya nini? Yesu akasema hapana, tulia kidogo, nataka uamini. Yesu akaondoa umati, akabakisha Yohana na Yakobo na Petero, akamwambia twende na wazazi wa mtoto. Si mtoto alifufuka? Si mtoto aliendelea kuishi? Lakini siku hizi haishi. Baadaye alikufa. Si ni kweli? But I'm persuaded of God. I'm persuaded of katika huduma yetu, katika huduma yako, uta witness watu ambao wametangaza wamekufa wakirudi hai kama sehemu ya uponyaji wa Yesu, kwa sababu Yesu ataponya. Are we together? Na hatutaenda the common way. We shall go the Bible way. We shall trust God and hold God at his word. Na Mungu ambaye ni mwaminifu. Amen. Mungu ambaye yeye hadanganyi, neno lake ni ndio na amina. Atafanya miujiza ambayo tutawatuma wagonjwa kwa madaktari waliowaambia ni wagonjwa, tunawaambia nenda kwa daktari aliyokupima akakuona wewe ni mgonjwa, nenda akupime tena, alafu utuletee report. Not on a special hospital ya kikanisa, no. Pahali ulipimwa ukaambiwa ni mgonjwa, nenda ukapimwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu God wants us to heal. Amen.